Wa pande zote mbili, Samuel Kamuntu akiwa kwa upande wa kikosi cha Transit Camp, lakini pia Charles Benjamin kwa upande wa kikosi cha Kengold. Marefarini Steven Makuka kutokea Iringa, mwamuzi wa kati, mwamuzi msaidizi nambari 1 ama mshika kibendera ni Juma Saidi kutokea Arusha, mwamuzi msaidizi nambari 2 ama mshika kibendera ni Juma Rajabu kutokea Arusha, lakini fourth official ni Saidi Pambaleo kutokea Dar es Salaam, match commissioner ni Justin Shiga kutokea Kagera, lakini general coordinator wa mechi ni Sikitu Kilakala kutokea Dar es Salaam. Kwake kizo kaka sawa sawa ili aweze kuanzisha kipenga hicho. Tayari tunaweza kupata nafasi ya kuweza kupata dakika 45 za kipindi cha kwanza, kikosi cha Transit Camp dhidi ya kikosi cha Kengold. Transit Camp ndio hao ambao wameweza kuvaa jezi nyeusi, lakini pia kikosi cha Kengold wakiwa wamevalia jezi za blue zenye mchanganyiko kidogo wa blue iliyokolea na blue ambayo imepauka, wakiweza kupata nafasi ya kuendelea kucheza mchezo wa tatu mfululizo kutoka katika uwanja huu wa Uhuru, lakini wao wakiwa kama wageni wa uwanja huu. Cha Transit Camp endelea kuamini wachezaji wao ambao wamecheza mchezo uliopita na kuhakikisha wanapata alama tatu. Wanaanza haraka haraka, boli ni Idi Mbaga, striker ya boli hiyo, striker mabafu makubwa Idi Mbaga, geuka kulia na kushoto, lakini kaa chini pale. Charles Benjamin anapiga pasi ya juu, anacheza vizuri Rashid Shila. Anacheza haraka haraka kumtafuta Jalala, anapiga ndani, anakamata mlinda mlango pale. Rashid Shila anaiweka juu juu kule. Mchezo anagusa lakini bado. Sasa ni Jalala huyo. Yeye na boli Jalala, Hamis Jalala anajaribu kumdanganya Ayub. Cheza tena, anaingilia pale Paul Matelazi katika nafasi na rasta zake. Paul Matelazi anakutana na cheza tena na Rashid Shila kwa kichwa katikati mwa uwanja ni Halidi Misanga. Anapenya tena Halidi Misanga, anaweka pasi ya juu juu, inachezwa vizuri, anaingia Hamis Jalala, lakini anacheza Ayubu, lakini bado yupo katika nafasi. Hamis Jalala sasa na mpira anatambaa kweli kweli. Weka katika nafasi, inachezwa vizuri na Faisal Richard. Kwa ni mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi.
Hakika dakika hizi imeweza kuwa ni msumbufu kweli kweli. Kwa hiyo Kengold wanabidi wawe makini zaidi kupitia kwa Ayub Masudi aweze kucheza naye man to man, asimwachie space, asimwachie kuwa huru zaidi, kwani Hamis Jalala moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli.
Moja kati ya wachezaji hatari, lakini anaichonga kule Faisal Richard juu juu, anatafuta Paul Matelazi. Paul Matelazi dhidi ya Rashid Shila, anaiweka juu juu bado. Paul Matelazi katika nafasi anagongwa pale na Rashid Shila.
Kufanya interception, na hiyo ni faida kwao kwa Transit Camp.
Samuel Kamuntu sasa na boli. Weka cheza pasi za haraka haraka ni Seif Ibrahim sasa anacheza tena ndani. Anapita Seif Ibrahim, yeye na boli Seif Ibrahim anacheza, inaingiliwa inakuwa ni bado. Elisha Anton anaweka pasi kumtafuta Matelazi, Paul Matelazi na mpira, Paul Matelazi dhidi ya Amos Chilambo. Paul Matelazi anajaribu kuingia, Amos Chilambo anadondoka lakini bado anaendelea kusimama. Paul Matelazi na mpira anajaribu kuchanja mbuga, Paul Matelazi anakaa vizuri lakini bado anaingiliwa na mabeki wawili lakini bado yuko chini. Hamad inawekwa vizuri na Ayub Masudi anatafuta Matelazi, anaufikia mpira wa Matelazi dhidi ya Seif Ibrahim, weka cross ya juu juu Matelazi ile inagongwa vizuri kocha na Rashid Shila. Bado katika nafasi ya Ayub Masudi, Juma Uledi inapigwa shuti kali ile na Ahmadi Hamis. Anaanza haraka haraka Ayub Masudi anacheza ni Uledi lakini ananyang'anywa. Bado Paul Matelazi yeye dhidi ya Seif Ibrahim anaigonga vizuri kabisa, inaendelea inachezwa, anaingilia katika mchezo Daudi yupo katika nafasi na gombania lakini bado katika nafasi sasa ni Elisha Anthony na mpira. Elisha Anthony anajaribu kuchekecha, anaweka cross ya juu juu, inachezwa vizuri na Damu Uledi katika nafasi anacheza. Amekosa mwenyewe Paul Matelazi kumaliza. Cecily Lwambano nyang'anya Ayubu Masudi anampa Paul Matelazi sasa kwenye kazi dhidi ya Rashid Shila. Paul Matelazi anaweka cross ile juu juu inachezwa lakini bado inaondolewa pale na Amos Chilambo. Bado Rashid Shila anacheza na kichwa. Matelazi anacheza na Ayubu Masud. Anajaribu kumkomba Ayubu Masud, anafanikiwa lakini bado cheza vizuri, pasi nzuri lakini inaondolewa tena. Sasa ni Hamis Jalala na mpira. Weka pasi kwake Idi Mbaga, anageukia ndani. Idi Mbaga anaweka pasi ya ndani, asome mashauri, anaiweka pasi kumtafuta Samuel Kamuntu. Ajaribiwa kumiliki Amos Chilambo sasa. Anacheza na Halidi Misanga. Weka pasi ya Tauai, ameuai Amos Chilambo. Weka pasi ya nyuma, cheza na Ali Mzee. Ali Mzee anarudisha ilipotoka. Control ball nzuri kwake Cecily Lwambano, fundi wa mpira.
Weka pasi nzuri kwake Idi Mbaga, anaweka kule kumtafuta Jalala, anafanikiwa lakini Seif Ibrahim anaweka mshambuliaji wake kule, anaikata Seif Ibrahim kumtafuta nani, anafanikiwa Samuel Kamutu anapiga kichwa. Anaanza vizuri sasa Cecil Lwambano, cheza vizuri Cecil Lwambano tena ameuchukua boli, weka pasi, anatafuta mtu upande wa kulia, ni Amos Chilambo yule anajaribu kumiliki mpira, anafanikiwa, hapana, anaweka ndani pale, anachezwa nje. Okay. Cheza na Anthony Elisha sasa, chanja mbuga katikati mwa uwanja, Elisha Anton ameweka pasi kumtafuta Uledi Adam. Adamu Uledi na mpira sasa amefanikiwa kumiliki. Adamu Uledi na mguu wake wa kushoto, huyu anachanja mbuga, anaingia ndani, anafanikiwa bado tena, anamwekea Elisha Anton katika nafasi, anacheza offside. Kwa Hassan Chilambo ndo anaenda kuchonga kona hiyo. Anacheza Amos na Hassan Chilambo, lakini imechezwa vizuri. Asome Mashauri anakamua pale, anagonga posti ya juu ile. Bado katika nafasi, anacheza vizuri, anaweka wavuni pale. Yule yule mbaya wao ni offside. We! Sasa anaweka pasi ya juu kule, anatafuta mtu Boniface Bani Paul Matelazi, je bado Elisha Anton anaweka pasi ya chini kumtafuta Matelazi, anageukia kwa wapinzani, bado katika nafasi. Elisha Anton anaicheka vizuri Ayubu Masudi, lakini inachezwa bado. Hamisi za Jalala sasa. Anacheza vizuri Hadid Misanga. Weka vizuri kwake Seif Ibrahim. Hadid Misanga ananyang'anywa pale, lakini bado Hadid Misanga anafanikiwa tena kumiliki. Rudi nyuma tena kwao, anabanwa vizuri pale na Ayubu Masudi na Paul Matelazi anafanikiwa. Paul Matelazi anaondoka sasa na boli, na yeye pia anakaa chini yeye mwenyewe. Ni goal kick. Anacheza defensive sana ni Cecil Lwambano, lakini Hadid Misanga akicheza kama box to box, lakini kwenye sehemu ya ubunifu saidiwa na Asome Mashauri, lakini Matelazi sasa na mpira. Kaa vizuri Paul Matelazi kwake Ayubu Masudi, huwalazimisha kupiga kosa, anacheza vizuri Rashid Shila, bado katika nafasi ni Charles Benjamin anaweka shuti kale, lakini inachezwa counter attack, inafanikiwa kufika kwa Paul Matelazi, anaweka pasi ya juu kumtafuta Daudi, yeye nafasi anavutwa, inakuwa ni foul nje kidogo ya 18. Mishamo Daudi na kikosi Uledi anaichonga, lakini anakamata mlinda mlango vizuri pale, save. Huyu hapo beki ya mpira Ayub Masudi, cheza tena ndani na Charles Benjamin nahodha wa kikosi, anaweka juu juu kule anacheza, lakini bado Adamu Uledi sasa katika nafasi anajaribu kucheza na Mishamo Daudi, narudi kwa Mishamo Daudi, bado jaribu kutazama upande wa kulia kuna nani, inawekwa pasi ya juu juu, lakini anacheza vizuri Saif Ibrahim, bado katika nafasi ya Madi Hamisi anaicheza. Matelaza anaweka pasi nzuri kwake Mishamo Daudi, atafanya nini Mishamo Daudi? Anajaribu kuchenga, lakini bado katika nafasi anacheza Ayub Masudi, ananyanyua juu juu kule, nani atafanikiwa? Amecheza juu juu, bado haijaondoka. Cheza Saif Ibrahim. Mzajolo anajaribu kuweka mabavu yake pale ya kijeshi, anaiondoa kitemi ile. Nagombaniwa tena bado Jalala anaingilia, lakini bado anafanikiwa Elisha Anthony kukaa nayo. Charles Benjamin anaiweka kule upande wa kushoto, lakini inawekwa tena ndani katika nafasi nani? Rashid Shila anaweka kwa guu lake lile. Hakikisha mpira anataka kuondoka na kucheza na kichwa.
Na muhimu kwao.
Nachongwa kona haraka haraka, yote tena kucheza nani, anafanikiwa anakamata vizuri, lakini bado inamtoka, anaendelea kukamata vizuri. Hamisi Seif
Hii ni crucial game kwa timu zote mbili, ni mechi muhimu kweli kweli. Wanahitaji utulivu tu kwa timu zote.
wanahitaji utulivu tu kwa timu zote, lakini anaendelea Mishamo Daudi anamwekea ndani pale, lakini anacheza vizuri pale Rashid Shila. Kona jaribu kutunisha msuli wake pale, anaiweka ndani pale, lakini inakuwa dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika kutokea katika uwanja wa Uhuru. Kikosi cha Transit Camp dhidi ya kikosi nyuma kule, mchezo haraka haraka. Ayubu Masudi anaweka pasi ya juu juu kumtafuta Elisha, lakini anacheza vizuri Amos Chilambo, bado toka irushe kuelekea katika, inacheza tena bado pale, goal kick kuelekea katika lango la kikosi cha Ken Gold. Lakini pia kama ni mtumiaji wa simu za Android, kwenye Play Store pale unaweza kaishusha application ya StarTimes On, lakini pia ukaiandika tu pale TV3 Tanzania, basi mechi hii pia utaiona live kabisa. Amekiwa kule, anaingilia vizuri haraka haraka Saif Ibrahim, chezo cross ndani ile inachezwa, anatafuta Idi Mbaga kule, anafanikiwa na kugonga, lakini anakuwa ametoka ule. Mabadiliko mengine yanaenda kufanyika. Jezi namba 17 kwa upande wa kikosi cha Transit Camp inavaliwa na Wazanga Kalegea Wazanga ndo anaingia kwa upande wa kikosi cha Transit Camp. Kalegea Wazanga ameingia mchezoni, jezi namba 17 mgongoni ya kuka kikosi cha Transit Camp ambao ndio wenyeji wa mchezo huu. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha KenGold fanya mabadiliko ya mchezaji mmoja tu mpaka sasa hivi, John Mbise akiingia kwenye kikosi, anaingia sasa Kalegea Wazanga. Fanya tackling nzuri ile ambayo ametandikwa vizuri na Ayub Masud. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha KenGold fanya mabadiliko ya mchezaji mmoja tu.
Ni mgumu Ayubu Masud,
Weka kona hiyo haraka haraka, safe inachezwa, lakini inachezwa vizuri na mlinda mlango, lakini bado nini? Goal kick.
alikuwa ni Samuel Kamuntu alienda kumgonga goal.
Kwa kichwa vizuri na Ashili Shia ameungwa tena kwa kichwa. Anacheza juu juu kule, tafuta nani huyo? Ni Kalegea Wazanga amefanikiwa kukamata mpira. Kalegea Wazanga piga mikasi. Kalegea Wazanga anacheza pasi ya ndani, anacheza vizuri pale. Idi Mbaga yeye mwenyewe na boli, inachezwa tena katika nafasi. Mishome anaiweka, anawekwa chini pale, mwamuzi anasema nini? Tuendelee na boli. Ayub Masud anakaa sawa sawa. John Mbise, wewe kaa na boli vizuri. John Mbise anamtafuta Elisha, lakini anakaa vizuri. Amos Mzwajolo anaiweka pasi nzuri, inawekwa tena kwake, inawekwa kumtafuta nani? Kalegea Wazanga, mpira ni mrefu, anakamata vizuri mlinda mlango Castro Arius. Inawekwa pasi ya juu juu ile, cheza vizuri, kaa vizuri pale Kamuntu, lakini anauwai Faisal Richard na rasta zake Kachamani huyu hapo, bum bum bwai. Weka pasi nzuri John Mbise pembeni kule, anatafuta Elisha, anaingia katika nafasi Samuel Kamuntu. Samuel Kamuntu nahodha kikosi, anaweka pasi nzuri kwake partner wake Idi Mbaga, anawekwa chini na Charles Benjamin, anageuka kulia na kushoto. Charles Benjamin anakamata mtu, Charles Benjamin anapiga pasi ya nyuma, wanacheza sasa Mikoba Majidi, weka juu juu kule, cheza vizuri kwa kifua, atafanikiwa. Cecil Ambano anacheza tena pasi ya nyuma, Amos Chilambo anaweka pasi ya ndani, Halidi Misanga. Wanaonana sasa Transit Camp, cheza mpira kwao zaidi, inawekwa juu juu kule na Rashid Shila, atatafuta nani, anacheza vizuri Faisal Richard. Control ball inakuwa ni nzuri kabisa. Wow, kidari kile anakipiga vizuri pale, kiwa ananyang'anywa lakini bado kaa vizuri Ali Mzee. Pasi ya nyuma, wazungu wasema back pass, anacheza na Saif Hamis, mlinda mlango anamkamua mtu Saif Hamis vizuri kama Djigui Diarra. Ali Mzee anaiweka juu juu tena. Cheza vizuri tena Amos Chilambo. Ni Paul Matelazi dhidi ya Rashid Shila, atafanya nini? Rashid Shila amefika, Paul Matelazi anacheza na mlinzi wake Ayub Masudi. Weka pasi ya juu juu, Ayub Masudi atachezwa na nani? Imechezwa vizuri na Ali Mzee. Haya sasa ni Wazanga yule Kalegea, ye dhidi ya Ayub Masud. Kalanga wale Kalegea, Wazanga anageuka tena kwa wapinzani, anafanikiwa. Mpira ucheze kuelekea katika lango la kikosi cha KenGold.
Kitu kimebadilika kwa timu ya Trans ni kama vile kasi imeongezeka, anajaribu kuforce zaidi na Transit Camp uhai umeonekana kupitia pembeni mwa uwanja kwa Wazanga kule ambapo walipo, na Ayubu atakuwa na wakati mgumu kweli kweli kuweza kumzuia Wazanga Karegea.
Kadi ya manjano inatoka mfukoni mwa mwamuzi Steven Makuka na anaitwa pale Ali Mzee, anapotezea lakini anaambia busogea hapa. Anaonyeshwa kadi ya manjano Ali Mzee, mlinzi wakati Mikoba anaipiga pasi ya juu chonganishi, lakini inachezwa na walinzi wale. Anacheza vizuri pale Boniface Brown. Fanya nini?
Ken Gold.
Boli inaendelea. Anacheza vizuri katika nafasi hiyo ni Paul Matelaza, anaweka pasi ya nyuma kumtafuta Charles Benjamin. Anatazama wapi Charles Benjamin, anacheza na John Mbise. Inaguswa kidogo, inarudi kwa upande wa kosi, anacheza Idi Mbaga. Anaweka katika nafasi Samuel Kamuntu sasa. Anamwekea tena Idi Mbaga, Idi Mbaga atafanya, anaweka tena 1-2 ile kumtafuta Kalegea Wazanga, anaingilia vizuri Victor Auriez. Anaingia tena Amos Chilambo, anaekewa kigingi kile. Wanafaidika sasa kikosi cha KenGold, anaondoka Adamu Redi, lakini anacheza vizuri yeye, lakini anamwachia mlinzi wake wa kushoto Arusha haraka kumtafuta Mishamo Daudi, lakini bado Boniface Brown anaicheza kama ilivyo kwa ukiugulia. Alizubaa pale Elisha Anton, lakini amefaidika ukitoa Samuel Kamuntu anarusha haraka haraka kwa kumtafuta nani, ni Mishamo Daudi. Hapana, alikuwa ni Adamu Redi, lakini anaikiwa ulinzi mkali na Ali Mzee.
Hakika Ali Mzee leo ameamua kula sahani moja pamoja na Adamu Ledi, na hiyo yote wanamfahamu Adamu Ledi ni moja kati ya wachezaji wa kuchungwa kweli kweli, na sasa yuko chini ya ulinzi mkali na Ali Mzee.
Inachezwa pale Elisha Anton, weka vizuri Boniface Brown anajaribu kupiga cross Boniface Brown ya chini chini, lakini inaokolewa na walinzi wa kikosi cha Transit. Samuel Kamuntu sasa shina namba na Elisha Anton, lakini anaiwai Halidi Misanga anapigwa pasi ya ndani ile inachezwa na nani? Kalegea Wazanga inacheza tena pasi ya mbele ile kumtafuta Idi Mbaga, inakuwa ni pasi ndefu. Victor Aurelius anacheza pasi fupi lakini anayemiliki pale Majidi Mikoba anacheza na Richard Faisal. Pasi inarudi kwake tena, anaiweka juu juu tena, anaiondoa kwenye sehemu ya hatari. Inamilikiwa vizuri na Paul Matelaza, anaicheza vizuri na mlinzi wake, lakini naye kwa juu juu pia kumtafuta nani? Mishamo Daudi dhidi chezwa kwa kurusha kuelekea katika lango. Chezwa haraka haraka kule katika nafasi, anakaa vizuri Saif Ibrahim, cheza kiungo wake ule Lwambano Cecily, geuka kulia na kushoto, anamwekea Halidi Misanga. Weka vizuri kule, anacheza vizuri katikati, anacheza pasi nzuri, wanapasiana pale, anaondoka na boli sasa. Ni Elisha Anton anampa Uledi Adamu, anageukia kwa wapinzani, lakini anapata suguano ule kabisa, anacheza vizuri. Halidi Misanga sasa anacheza na Kalegea Wazanga, anatembea Kalegea Wazanga pembezoni kabisa upande wa kulia, anamchukua mtu Kalegea Wazanga, atafanya nini? Anaingia vizuri Chazi Benjamin, lakini bado nayo Kalegea Wazanga anaweka tena pia chakula kile, lakini badiliko
Kalegea
inafanyika. Nahodha kikosi Samuel Kamuntu anatoka nje na nafasi yake inachukuliwa, alikuwa anaitwa Mbungu, kwa hiyo ni Mwambungu, kizazi hiko cha Mwambungu. Saif Ibrahim katika nafasi hiyo, weka juu juu kule Saif Ibrahim anacheza na gongo kichwa kile na Idi Mbaga, lakini bado anacheza
wazuri kabisa wa mipira hii ya set pieces.
chini pale, boli inaendelea pale, Tanange mkali kabisa, inachezwa pasi ya juu juu kule katika nafasi, ametoka mlinda mlango anapiga, lakini nje, ameshindwa yeye mwenyewe. Alitoka mlinda mlango ameshindwa kufanya yenyewe. Ni Sile yule Mwambungu ambaye amechukua nafasi ya Samuel Kamuntu.
Hakika ilikuwa ni nafasi adhimu, nafasi adhimu kweli kweli. Mwambungu ameshamkamua ki goalkeeper, akabaki yeye peke yake, na sasa wanashambuliwa wao.
Mishamo Daudi anaingia katika nafasi, anaweka pasi ile ndefu kabisa. Mishamo Daudi anamtafuta nani? Imekatiza sasa, ni Ayub Masudi ananyanyua kama ilivyo. Ayub Masudi anachezwa, anakamata mlinda mlango Hamisi Saif
Wamekuwa sasa wakishambuliana kwa kupekeana zamu, wanapelekewa moto Transit Camp, lakini wanapelekewa moto wao tena Ken Gold, lakini bado utulivu ni kwa timu zote mbili umekuwa wa hali ya chini kabisa. Transit Camp walipata nafasi nzuri kabisa, boy boy mkali, na kama Mwambungu angetulia tayari goalkeeper ameshadondoka bwana Castle, lakini Mwambungu utulivu ukawa ni mdogo kabisa.
anaipiga juu juu, inachezwa tena na kichwa, anakamata pale ni Adamu Red, jaribu kupamba moto pale. Adamu Red anajaribu kusogea, anajaribu kusogea tena Adamu Red, lakini cheza vizuri John Mbise kumtafuta Paul Matelazi kwa kichwa, lakini mpira umetoka na kuwa na kitambaa cha unaoza kwenda kwa Cecil Lwambano. Sasa Cecil Lwambano ndo atakuwa iongoza jahazi hili ama kikosi.
Cheza kwa kichwa lakini bado anacheza na Rashid Shila. John Mbise anaiweka juu juu kule, anatafuta mtu lakini inakuwa ni mpira mrefu. Anaanza haraka haraka pale, cheza na Ali Mzee. Cheza pasi nzuri kabisa. Anamgeuza mtu Halidi Misanga. Anaweka pasi lakini amempasia yeye mwenyewe sasa. Ni Kalegea Wazanga sasa dhidi ya Majidi Mikoba, atafanya nini? Kalegea Wazanga anaongeza kasi, anaweka pasi ndani, Idi Mbaga kamata mlinda mlango pale Castro Aurelius.
Idi Mbaga instinct zake zimekuwa si nzuri sana, machale yake ya kuweza kukisia kwamba pasi inaweza kafika kwa wakati gani umekuwa ni mdogo, lakini labda ni kulingana na kasi ambayo anayo.
Anaweka maji mazito kabisa yale, anazunguka. Kalegea Wazanga atafanya nini? Ameukamata lakini mpira umetoka. Ni kona kwa mujibu wa maamuzi ya mwamuzi Steven Makuka, sema ipigwe kuelekea katika lango la kikosi. Mabadiliko mengine yanafanyika kwa upande wa kikosi cha Kengold.
Bila shaka ni first card.
First card yule anachukua nafasi ya Uledi. Damu Uledi anatoka, mambo ni magumu leo. First card Samson ndo anaingia, anapigwa kona ile juu juu, inachezwa vizuri, inaondolewa pale. Anaondoka Mwambungu. Isila Mwambungu anaweka cross ya chini chini, inachezwa vizuri na Majidi Mikoba. Anacheza tena na Paul Materazi kwa kichwa, chezwa tena. Chezwa tena, bado ipo juu juu kule inachezwa, anaituliza, anaweka tena kwa kichwa pale. Anaingia sasa katika nafasi ni first card Samson, first card. Cheza Majidi Mikoba na John Mbise, amekiwasha kwelikweli John Mbise katikati mwa uwanja. Anacheza vizuri kabisa na Mishamo Daudi, weka pasi kumtafuta Ayub Masudi, cheza na John Mbise, atafani John Mbise ameangalia juu na chini. Anacheza tena na Ayub Masud, anaweka ndani pale kumtafuta Elisha Anton, anawekea tena juu. Ayub Masud anapiga cross lakini inagongwa vizuri na kuwa ni mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Transit Camp. Inawekwa bado anaondosha tena pale, save Ibrahim. Pascal Swanson wamechukua nafasi ya Adamu Led. Idi Mbaga geuka tena, cheza na Halid Misanga, piga pasi kwake Cecil Lwambano, cheza vizuri Cecil Lwambano kwenye umiliki, anamwachia, inachezwa tena, bado unakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea katika umiliki sasa ni kwake Majidi Mikoba, weka pasi ya juu lakini inakataa ile, bado inagombaniwa pale, napigwa kuelekea katika lango la kikosi. Pigo Majidi Mikoba ananyanyua mpira haraka haraka kumtafuta Ayub Masud, amefanikiwa kutuliza Ayub Masud vizuri kabisa, weka pasi ya chini chini kumtafuta nani yule? Ni Mishamo Daudi, anacheza vizuri, anakiwa tena Mishamo Daudi katika nafasi tuweze kuona inawekwa ndani, lakini anacheza vizuri Ali anaingia Idi Mbaga pia anatoka, jezi nambari 10 inaingia uwanjani. Idi Mbaga anatoka na nafasi yake inachukuliwa jezi nambari 10 mgongoni ni Huseni Nyamanduru.
Center forward ana uwezo wa kuhold mpira, lakini leo imekuwa siku mbaya kazini, kwani amepoteza nafasi nyingi kweli kweli na mipira mingi. Ameona bora ingie Hussein kwenda kumalizia dakika zilizosalia katika kipindi hichi cha pili, kukamilisha dakika 90 za mchezo wa moto kweli kweli.
Baraka Jalome ndo amechukua nafasi. Baraka Jalome ndo amechukua nafasi ya Misanga eneo la katikati, jezi nambari 9 mgongoni, dhidi ya kikosi cha Kengold ambao ni wageni kutokea Sumbawanga Rukwa. Maskani yao kuu ni Mbeya, lakini sasa hivi wamehamisha michezo yao yote inachezwa Kwani Luka Sumbawanga katika nafasi anajaribu kuingia sasa, anapiga shuti kali Hussein Nyamanduru, lakini anazuiliwa vizuri. Kaa vizuri Charles Benjamin anaweka pasi ya kwenda, lakini inachezwa vizuri na walinzi wale, inaondolewa tena na Brown Boniface, bado sasa kizaazaa kwenye lango la kikosi. Cheza vizuri Ali Mzee anaigusa, lakini bado hajaondoka, anacheza tena kule kule alipo mazoezi ya kijeshi yale. Paul Matelazi atafanya nini? Anaingia Paul Matelazi, piga juu juu ile Paul Matelazi atafuta mtu, anapigwa kichwa, anachezwa, amekosa Elisha Anton.
Elisha Anton nafasi ya wazi, anapoteza nafasi ya dhimu kabisa. Elisha Anton salama vijana wa Transit Camp.
Mzee wa Jolo Cecil Lombano anaipiga juu juu kule, inaenda pembeni, anakamata ni Mwambungu yule, anamchukua mtu Elisha Mwambungu, mpira mrefu anaukamata tena, goal kick.
Elisha Mwambugu ilikuwa ni safari na mziki, alijaribu kumchukua Ayubu lakini mpira ule ukawa ni mwingi ukamzidi nguvu, lakini Elisha moja kati ya wachezaji wenye kasi kweli kweli, akichukua nafasi.
Cheza juu juu kule, anayekaa nayo Anthony sasa Elisha na mpira. Anthony Elisha anahamisha uwanja, anamwachia mlinzi wake wa upande wa kushoto, anacheza vizuri Rashid Shila kama ilivyokuja. Anacheza kwa kichwa ni Sile Elisha Mwambungu. Hussein Nyamanduru dhidi ya Naoza, lakini wanafanikiwa kumiliki Ken Gold. Sasa ni Majidi Mikoba anapiga pasi haraka haraka juu kule, anatafuta mtu kule, anaiunganisha Elisha, lakini inakamatwa vizuri na mlinda mlango safe. Anaweka haraka haraka kule, anatafuta mtu nani? Cheza vizuri kule mlinzi yule. Kalegea Wazanga sasa na mpira anarudi nao nyuma nyuma, Kalegea Wazanga cheza vizuri Amos Chilambo, pasi ya ndani inapigwa ya kumtafuta nani? Inacheza tena, anacheza Baraka yule. Ingia tena Baraka, anaweka kwenye upande mwingine kule, anaingia hapa ni Sefu Ibrahim, yeye na mpira, anaweka chini chini, shoot, anakamata, cheza vizuri yeye, bao anapata. Hussein Nyamanduru anasikiliza simu, anapigiwa na nani? Simu ya Hussein Nyamanduru inaenda kule kwa Ken Gold, imefika simu. Nafasi ya kwanza anaipata Hussein Nyamanduru, anafanikisha kuwapeleka mbele kikosi cha Transit Camp.
Hakika ilikuwa ni shambulizi zuri kabisa kwa Transit Camp. Ni transition ambayo ilianzia kwa Seif Ibrahim, akakunjuka mkwaju mkali ukamshinda goalkeeper, na final Hussein Nyamanduru anapeleka kilio kizito. Ni super sub ambaye amechukua nafasi ya Idi Mbaga, lakini anakwenda kuonesha tofauti wa mchezo. Hussein Nyamanduru mwamba huyo hapo, goli zuri kabisa akiwafanya Transit Camp kuweza kupata bao, na huenda ikawa ni bao muhimu na pointi tatu muhimu kutoka chini na kwenda juu zaidi. Ken Gold hawaamini nini ambacho kinatokea hapa.
Ni dakika za lala salama kabisa, lakini kikosi cha Transit Camp kinafaidika zikiwa zimesalia dakika 4 kukamilika kwa dakika 90 za mchezo ama dakika 45 za kipindi cha pili. Hussein Nyamanduru anatanguliza kifua mbele kikosi cha Transit Camp. Cheza vizuri Saif Ibrahim na kurusha kuelekea katika lango la kikosi ya Majidi Mikoba na atafanikiwa. Cheza sasa ni Wazanga yule Kalegea. Anacheza vizuri Majidi Mikoba. Anapigwa kule. Anatafutwa mtu lakini inachezwa vizuri. Pascal Samson anashindwa kuwahi na ucheza vizuri Ali Mzee kwa mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Transit Camp. Elisha Anton sasa anakuwa ni mtumwa, anarusha haraka haraka. Cheza na kichwa tena kwa John Pisa kwa Elisha Anton tena, mwaga maji yale mengi mengi kama mlima Kilimanjaro, lakini anachezwa vizuri kwa kichwa, anaondoshwa pale. Chezo haraka haraka sasa. Ni yule yule tena mbaya wao Hussein Nyamanduru anaweka pale kumtafuta Nisile. Nisile Mwambungu na mpira, weka cross ya ndani, Nisile Mwambungu anamtafuta nani, Kalegea, lakini anacheza vizuri Brown Boniface. Elisha Anton sasa anageukia kwa wapinzani, atafanya nini? Anaamua kwenda nao yeye mwenyewe kukatiza uwanja. Elisha Anton anaweka pasi nzuri kumtafuta nani we? Ni Daudi. Cheza tena na Elisha Anton, anaweka pasi ndani, anatafuta mtu lakini vipi? Mlinda mlango ameikamata vizuri Hamisi Sefu anapigwa pasi ile. Rashid Shila anaiondoa juu juu kule. Kamata mlinda mlango Castro Aurelius.
Rashid Shia tena anakuja kucheza interception ya kichwa vizuri kabisa. Kaa vizuri tena Ken Gold. Inaungwa na kichwa lakini inakaa vizuri, Ali Mzee anaiondoa. Cheza tena kwa kichwa tena. Kaa vizuri kwa madaa kabisa anaicheza. Lakini bado anaibua pale Ayub Masud anapiga kina, chezwa vizuri tena na Ali Mzee. Benjamin sasa anaingia mwenyewe naoza, lakini ananyang'anywa. Baraka Jalome sasa na mpira. Cheza na Lwambano, cheza tena Baraka Jalome. Anageukia kwa Baraka Jalome, anacheza na nani? Na Amos, anaiondoa kama ilivyokuwa Amos Chilambo. Hussein Nyamandulu yuko katika offside.
Sifa kubwa ya Transit Camp na faida kubwa ambayo wanaitumia kwa kipindi hiki, wanaona kabisa ni muda wa kumiliki mpira ili kuweza kupoteza muda, kwa sababu kisasa tunasema ili uweze kupoteza muda fanya possession, na ndicho ambacho wanakifanya kwa sasa, kwa maana wana mteja wa bao moja ambalo limefungwa na Hussein Nyamandulu super sub akichukua nafasi ya Idi Mbaga.
Anaonyeshwa kadi ya manjano Hussein Nyamandulu kwa kuweza kuingilia mpira ule ambao kwa ni wa kutenga, mpira wa huru kabisa, wapigo huru, lakini yeye alikuwa anaenda kukinga kinga mpira ule. Bado Faskadi anaingilia Samson, lakini bado anacheza vizuri. Inakuwa ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Ken Gold. Mwamuzi huyo Steven Makuka taki masiala kabisa katika namna ya kuitafsiri sheria 17 za soka. Na pia anaingia katika historia ya mapinduzi ya kisoka ndani ya TV3 kupata nafasi ya kuweza kutazama mitanange hii live kabisa popote ulipo, na sisi tuko kwa sababu Star Times inapatikana. Dakika 90 za mchezo zinakamilika na kikosi cha Transit Camp wanapata ushindi wa pili mfululizo kutoka katika uwanja wa Uhuru, bao ambalo limeweza kufungwa na mchezaji ambaye alifanyiwa mabadiliko Hussein Nyamandulu akiweza kuitanguliza kifua mbele, na mpaka dakika 90 zakamilika kikosi hiko cha Transit Camp kinapata nafasi ya kuweza kuongoza mchezo na kuweza kupata ushindi katika dakika 90 za mchezo.
Hakika imekuwa ni mechi ngumu, mechi kubwa kweli kweli. Ilikuwa ni crucial game kwa timu zote mbili, lakini bahati imekuwa ni kwao Transit Camp. Wameshinda michezo miwili mfululizo katika uwanja huu wa Uhuru. Waliwafunga mechi ya kwanza, walikuwa ni Mbeya Kwanza ambao walifungwa bao moja lililofungwa na Idi Mbaga, lakini leo amekuwa ni Hussein Nyamandulu ambaye amepeleka msiba, ambaye amepeleka kilio kizito kwa timu hii ya Ken Gold, ambao wao Ken Gold wanashikilia nafasi ya 6 na alama zao 41, lakini ni Transit Camp ambao wao wanasonga paka nafasi ya 9 wakifikisha alama 28 na kuwashusha Biashara United ambao wao walikuwa wanashikilia nafasi ya 9 na kushuka nafasi ya 10. Na sasa Transit Camp wanaweza kuwa na mchezo mzuri